Twende kwa Jemedari Saidi, tupo hapa hapa tupate pia mtazamo wako juu ya hili tukio.
Kwenye nini?
Je, ni tukio ambalo lina uhalisia kwa maana ya Mpanzu kuchezewa rafu ama mwamuzi hakutenda haki kwa Tabora United?
Kwanza mimi nataka tujielekeze kidogo eneo letu sawa sawa.
Twende kazi.
Sawa. Tukio kuwa limetokea. Sawa, na mwamuzi akasema hili ni tukio fulani. Haliondoi kama amekosea, haliondoi nafasi ya watu kusema hapa mwamuzi amekosea au amepatia. Kwa sababu tunaposema amekosea au amepatia, hatuangalii yeye peke yake, tunaangalia na taratibu zinasemaje.
Sahihi kabisa. Yeah. Zinasemaje?
Sijui kama tuko sawa.
Tunakwenda sawa.
Sio swala la mtu. Fouls and misconduct sio swala la mtu, ni swala la sheria.
Yeah.
Law 12. Sio swala la mtu mmoja. Sasa yeye pale anaamua as per law 12. Sio?
Okay.
Sheria inasemaje? Ndio inampa haraka haraka, anasema okay, hiki hapa kimetokea hiki, kwa hiyo hapa ni penalty kama kimetokea ndani ya 18. Sawa?
Sawa.
Lakini anaweza kusema hivyo na isiwe sawa sawa. Je, sisi tunajuaje sio sawa sawa? Tunajua sio sawa sawa kwa kufuata sheria, sio kumfuata yeye aliyeamua. Ndio tunamwambia bwana, hapa sio bwana. Sisi kama tuko sawa, eh?
Tunakwenda sawa. Nakuelewa.
Kwa hiyo yani isiwe maoni ya mtu peke yake. Ni swala la sheria inasemaje kwenye jambo hilo.
Fact.
Sasa tuishi sasa kwenye tukio lenyewe, Jemedari Saidi, baada ya kutupa hiyo taswira.
Aha. Sisi hapa wote hapa hakuna ambaye ana uhakika wa 100% kwamba kulikuwa na contact au hakukuwa, kwa sababu tunanyimwa hiyo haki, yani muono na watu wanaoonyesha mechi wanatunyima angles za kusema kuna contact au hakuna.
Yeah.
Lakini hebu tuulizane, tukienda kwenye best practice kwa wenzetu, hakujawahi kutokea penalties ambazo mpaka watangazaji wale tunaowaamini wanasema kwamba ni very slight, slight contact. Oh, mtu anakuja anasema kwamba haikupaswa kuwa penalty.
Yeah.
Haijawahi kutokea hiyo
Mara kibao.
Imetokea mara nyingi tu.
mara kibao, sio? Na kuna video moja maarufu hivi, mchezaji mmoja namsahau, si wa ligi gani yule, aliwahi kuonyeshwa kadi za njano mara mbili, mara tatu.
Tatu. Unazungumzia World Cup ya no, kuna mechi ya anachozungumzia Jemedari ni mechi ya World Cup ambayo Graham Poll alitoa kadi za njano tatu bila baadaye ndio akatoa kadi nyekundu wakati alitakiwa kutoa kadi nyekundu baada ya kadi za njano mbili, sivyo?
Ilikuwa mechi ya Bayern, mechi ya Bayern na Leverkusen. Na kuna mechi ilikuwa ni
Hapana, hiyo ni scenario nyingine. Kuna mechi mshambuliaji ameingia kwenye 18 mara ya kwanza,
akala na kadi
akachezewa foul, akaonyeshwa
Yeah, Leverkusen.
na Bayern Munich,
kadi, lakini akatakiwa mwamuzi akaangalie.
Yeah.
Alivyoenda kuangalia akarudi akasema ni penalty na kadi
VAR.
Akafuta kadi ya
akafuta.
Kafuta, yeah.
Ikatokea tukio jingine ikawa the same, mtu yule yule, na mwamuzi mwanzo
na ni mtu yule yule.
mechi ya Bundesliga ya
alikuwa anamnyima. Kwa hiyo sisi hatuna VAR, ingetupa usaidizi mkubwa, lakini hata angles tu za kamera zingeweza kutusaidia.
Yeah.
Sawa. Ukiniuliza mimi kama Kazumari, mimi na ningekuwa ndo na nafasi ya ku officiate, nisingetoa penalty kwa sababu sio hakuna contact kabisa.
Yeah.
Inawezekana contact ilikuwepo, lakini sio ya kukupa penalty kwa maoni yangu mimi.
Yeah.
Maana yake ni kwamba si kila contact ni foul.
Yeah, sure.
Football is a contact play, yani game.
Game.
Na Jeff amesema vizuri, na ndio maana tunafanya physical conditioning. Moja kati ya vitu hivyo ni kuweka na nguvu mwilini, si ndio? Za nini hizo nguvu? Kwa sababu kuna sehemu ya 50-50 mwamuzi anakuambia shoulder to shoulder, mnafanyaje? Si mmegongana? Si ndio? Lakini kuna eneo pia ukifanya hivyo mwamuzi atasema ni penalty. Sawa? Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwangu mimi it's a very slight touch ambayo mwamuzi hata ukimpeleka kwenye kamati hatahukumiwa, kwa sababu watakachoangalia kulikuwa na contact au hakuna.
au hakuna.
It's a slight touch ambayo kwanza Mpanzu alifeel kwamba Nitaguswa.
Yeah.
Yeah.
Unajua
Na ali anticipate.
yes, ni mchezaji mkubwa.
Yeah, ni kweli.
Anajua niko ndani ya 18, tena nimeshavuta ya kwanza, ya pili, na anasikia kiki, anajua huyo anakuja. What next? Atanigusa.
Yeah.
Alivyoona ule mguu na mtu unamfeel, unajua mtu unamfeel yuko hapa mguu, anakimbia yuko mgongoni. Tayari. Na kwangu mimi hiyo hata kuguswa sidhani kama iko mguuni sana, kama ni mguuni sehemu ya juu.
Yaani mimi hata jundo sioni kabisa.
Sawa? Akaguswa akahisi okay. Sasa ukitaka kujua mtu aliyeguswa, aliyekuwa anategemea hilo tukio, nenda sasa, achana na contact, look at the way anavyoanguka Mpanzu.
Yeah.
Mwangalie anavyoanguka. Yaani mtu alitegemea kitu,
Ali dramatize kuanguka kwake.
ana exaggerate kidogo ili jambo liwe kweli. Kwa mwamuzi saa zingine unafanya kazi kwa experience yako. Nikuulize Mkai.
No.
Mtu anakwenda na mpira hapa kwa goalkeeper. Mwamuzi yuko nyuma ya striker anakwenda kwa goalkeeper, si ndio? Alafu goalkeeper anakwenda kuslide, anaweka kwa mikono kuna kuucheza. Sasa ule mpira.
Yeah.
Mpira ule ukampita goalkeeper ukaenda ukatoka kama kona hujaingia. Sawa? Alafu mwamuzi anaonyesha labda penalty ameguswa mshambuliaji.
Mshambulie.
Anachoangalia cha kwanza, kama goalkeeper angegusa mpira, usingekwenda kwa kona, ungekwenda a bit pembeni. Hakuna kitu kwa kipa kaenda kugusa mpira, hauwezi kwenda hapa. Ukigusa utaenda pembeni kidogo ya yule mtu. Upo hapo?
Okay.
Ukiugusa hapa, hata akitaka kuamua kuwa kona, ataangalia direction ya mpira ulipofika kwa goalkeeper. Akiugusa uta deflect, utaenda kidogo pembeni.
Okay, sawa.
Sawa? Sasa pale mwamuzi alipaswa kutumia uzoefu. Lakini guys, wacha niwakumbushe. Sijui mwamuzi anaitwa nani. Jina lake silijui. Lakini sijafuatilia historia ya nyuma zaidi.
Huyo mwamuzi
Lakini
Makemba, sio Makemba, sio nani?
nani?
mwamuzi ya.
Wa jana?
Makemba, sio Makemba.
Ngoja nikupe jina.
Unajua kwa nini nataka kujua jina lake?
Yeah.
Ndio mwamuzi aliyeipa Simba penalty ya mzozo na JKT.
Okay. Kwenye ushindi wa 1-0.
Yes.
Dakika za lala salama.
The same man. Unaelewa? Mnatakiwa mnielewe kidogo. Mnaenda the same man.
Lakini ilikuwa ni penalty. Na JKT.
I'm not saying that. Mimi ninachokisema ni kwamba ndiye
Ndo alihusika.
Yeah, akakumbusha tu kwamba ndio yule yule.
mwamuzi anajihusisha kwenye penalty nyingine ya utata inayohusu Simba. The same person.
Ndani ya mwezi mmoja.
Yule ni Kefa Kayombo.
Tunakwenda sawa sawa? Sawa, mimi sijui, nataka tu watu wajue jina lake.
Nilikuwa nakupa tu jina lake.
Kefa Kayombo, eh?
Hivi Juma, hujui kwamba Jemedari alikuwekea kwenye mtego? Sio kwamba yeye hamfahamu, anamfahamu vizuri, lakini pia imefanya vizuri ulivyomtaja pia.
Na mimi ndo nilikuwa nampa jina.
Asante.
Turudi kidogo. Juzi juzi hapa kulikuwa na mzozo wa Michael Oliver, the best referee wa England.
Yeah. Yeah.
Simulisikia mzozo wake na kadi yake ikaondolewa.
Yeah.
Lakini watu wakaenda nyuma matukio ya Michael Oliver na Man City. Sawa?
Yeah.
Na uhusiano wake na watu wa Waarabu. Kwa hiyo sisi nchi yetu
Na alilipwa kwenda kuchezesha mechi za ligi ya UAE ambako rais wa ile ligi ndo mtu pia ambaye anaimiliki Man City.
na ilipo hela nyingi, paundi 40,000 nafikiri.
Okay.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo najaribu kusema, to me ukiniuliza, no stop penalty.
Okay, sawa sawa. Hilo naomba tuliweke kando, na wakati tunazungumza kauli zetu nyingi hapa tulimtaja Elie Mpanzu, na ukisikiliza pia redio mbalimbali, wachambuzi tofauti tofauti, utasikia kwamba Simba walikosa kilainishi.
Kibisawala.
Simba walikosa mtu ambaye ana uwezo wa kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kupiga pasi mpenyezo. Kamanda Jeffrey, kwa Elie Mpanzu, kwa namna anavyokwenda jana, ukitazama magoli yote matatu yeye amehusika, yani katika namna ambavyo pasi zinakwenda katika kuhakikisha kwamba Simba wanapata hayo matokeo.
Yeah.
Sasa tuangalie Elie Mpanzu kwa jinsi ambavyo anavyocheza na Mwalimu Fadlu kwa jinsi ambavyo anamtumia, na wana Simba hivi sasa ukiwasikiliza baadhi yao wanasema hawana shaka na ushiriki wa Mpanzu, jitihada zake uwanjani, lakini wanachohitaji ni Mpanzu tu kufunga goli. Kwa nini hizi akili zinakuwepo?
No, unajua sisi wa Tanzania ndio tuko hivyo.
Yeah.
Kwanza kwa knowledge yetu ya mpira mara nyingi sana huwa tunaangalia matukio ya mwisho. Na ndio maana huwa tuna rate sana namba ambazo mara nyingi zinatuonyesha end product, lakini zinatunyima pia ile end product ilikoanzia.
Okay.
Kwa mfano, ukiangalia kwenye mpira wa dunia hii kuna midfielders ambao walikuwa wana average kwa msimu anaweza kufunga goli 3, akakupa assist 4, amemaliza.
Yeah.
Sawa. Ukiangalia Andres Iniesta, Xavi, Modric, ni misimu michache sana ambayo wamekuwa na namba zile kubwa sana. Lakini wale ambao wana namba kubwa wanawategemea hawa kwenye eneo la facilitation, kwamba utakuta move ya goli yeye ndio alianzisha. Kuna kitu kwenye basketball tunaita hockey assist. Hockey assist maana yake ni tunacheza basketball hapa. Mimi nampa pasi Evans, Evans anampa pasi Jemedari anafunga. Huyo ametoa assist, mimi nimetoa hockey assist. Sasa hockey assist huwa haihesabiwi kama major statistical category.
Yeah.
Vinahesabiwa vitu vingine kabisa. Sawa. Lakini mara nyingi sasa ukisikia kama hivyo kwamba bwana Evans ana average assist 5 kwenye mechi, hautawahi kusikia mtu anakwambia anazungumza kwamba Jeff ana average hockey assist 5. Tutaishia tu pale kwenye assist na point. Sawa. Sasa ukiangalia Mpanzu, nakumbuka niliwahi tulizungumza kwenye Joga Bonito hapa. Alikuwepo Magunga, alikuwepo na Evans. Nadhani tulikuwa na Jessica. Mimi nikasema kwamba Mpanzu atahitaji kufunga ili kuishi nje ya perception za watu, kwa sababu kama asipofunga itatuia vigumu sana kufafanua kwamba huyu mtu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.